Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakujifunza kichwa cha ujumbe unasema, ukitaka Mungu atende jambo jipya, sahau yaliyopita. Sahau yaliyopita. Na Roho Mtakatifu akuhudumie kwenye mafundisho haya. Mafundisho haya yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna jambo ambalo hakuna jambo ambalo haliendeshwi kwa kanuni. Mungu ni Mungu wetu wa utaratibu. Mungu ni Mungu wa kanuni. Kumbuka tunajifunza kwamba ukitaka Mungu atende jambo jipya, sahau yaliyopita. Sahau yaliyopita. Kuna watu wengine wanakwamishwa, wanashindwa kupiga hatua kwa sababu ya mambo yaliyotokea siku za nyuma. Kuna wengine waliumizwa siku za nyuma. Kuna wengine waliumizwa kwenye mahusiano, wamekaa na uchungu ndani ya mioyo yao, wamejaa maumivu ndani ya mioyo yao, wamewashikilia watu ndani ya mioyo yao, na wanashangaa kwa nini hawapigi hatua, wanashangaa kwa nini hawasongi mbele. Mungu ana utaratibu wake. Kama nataka Mungu atende jambo jipya, kama nataka Mungu afungue historia mpya ya maisha yako, kama nataka Mungu afungue ukurasa mpya wa maisha yako, sahau yaliyopita. Sahau yaliyopita. Ni kweli inawezekana jana mambo yako hayakuenda vizuri, mahusiano yako hayakuenda vizuri, biashara yako haikuenda vizuri, lakini Mungu anataka kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu anataka kufungua historia mpya kwenye maisha yako. Mungu anataka kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Lakini ili huyu Mungu aweze kufungua ukurasa mpya kwenye maisha yako, kwenye mahusiano yako, kwenye biashara yako, anachotaka ni jambo moja tu: sahau yaliyopita. Kama usiposahau yaliyopita, kama usiposahau yaliyopita, Mungu hawezi kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Yamkini ni kwa muda mrefu umebaki na maumivu ndani yako kwa sababu ya mtu fulani ambaye alikuacha, mahusiano ambayo hayakuenda vizuri, biashara ambayo haikuenda vizuri. Yamkini umebaki na uchungu ndani ya moyo wako, hauna amani ndani ya moyo wako. Mungu anachotaka, sahau yaliyopita. Huyo mtu aliyekuumiza msamehe, kwa sababu anayeteseka ni wewe, anayeteseka ni wewe. Wewe ndio uko kifungoni, wewe ndio uko kifungoni. Kutomsamehe ni sawa na kunywa sumu. Unakunywa sumu alafu unatarajia kwamba jirani yako afe. Wewe ndio uliokunywa sumu alafu unatarajia kwamba mwingine afe. Mwingine afe, hawezi kutokea. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Yesu akasema kwamba hata kama mtu akikosea 7 mara 70 kwa siku moja, msamehe. Nini alichokuwa anamaanisha Yesu? Alichokuwa anamaanisha Yesu kwamba hakuna kiwango ambacho cha kukosewa ambacho huwezi kusamehe. Ndicho alichokuwa anamaanisha. Ndicho alichokuwa anamaanisha. Na kwa nini Yesu anasema hivyo? Kwa sababu anajua madhara ya kutokusamehe. Kama unataka Mungu atende jambo jipya kwenye maisha yako, sahau yaliyopita. Hao watu waliokuumiza wasamehe. Uchungu uondoke ndani yako, waachilie hao watu uliowashikilia ndani ya moyo wako, waachilie. Mruhusu Mungu atende jambo jipya. Mungu hawezi kufanya jambo jipya endapo bado umebaki na uchungu ndani yako, bado umewashikilia watu ndani yako. Mungu hawezi kufanya jambo jipya. Yamkini ni kwa muda mrefu umebaki hapo ulipo, upige hatua. Unajiuliza ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa sababu bado umebaki na uchungu ndani ya moyo wako, bado hujasahau yaliyopita. Tunaposoma kwenye Wafilipi 3:13, Wafilipi 3:13, maandiko yanasema kwamba sijidhani, anasema ndugu zangu, mimi sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, bali natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyopita, nikiyachuchumia yaliyo mbele, nikiyachuchumia yaliyo mbele. Hayo yaliyopita hakuna namna ambavyo unaweza kubadilisha. Uliumizwa kweli, uliumizwa, lakini hakuna namna ambavyo unaweza kubadilisha. Yalikwisha tokea, hakuna chochote unachoweza kukifanya. Paulo alikuwa ni muuaji, alilitesa kanisa, Lakini Paulo ana ujasiri, anasema kwamba kwenye Wafilipi 3:13 anasema kweli mimi nilikuwa muuaji, kweli mimi nilitesa kanisa, nilitesa kanisa, lakini anasema bado nina safari huko mbele, kwa sababu maisha yangu ya baadaye ninaweza kuyabadilisha, lakini maisha ya historia ya nyuma siwezi kuibadilisha. Nilikuwa muuaji, nilikuwa muuaji, lakini kesho yangu naweza kuibadilisha. Kwa Paulo anasema kwamba sijidhani kwamba mimi nimekwisha kushika, sijidhani, lakini natenda jambo moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma na kinachuchumia yaliyo mbele. Wewe ni nani ambayo hutaki kuyasahau yaliyo nyuma na unategemea Mungu atende jambo jipya kwenye maisha yako? Paulo alifanya maovu mengi, alilitesa kanisa na alifurahia watumishi wa Mungu walivyokuwa na uwao. Alipokuwa na uwao Stefano, Paulo alikuwepo na alifurahia kitendo hicho. Na hata watakatifu walipokimbia Dameski, Paulo aliomba kibali kwenda kuwakamata huko na kuja kuwarudisha ndani wawekwe ndani. Lakini hayo yote Paulo anasema kwamba mimi hayo yote nayasahau. Anasema ninafanya jambo moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma na nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Maadamu upo hai, maadamu upo hai, sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Tumaini bado lipo. Haijalishi uliumizwa na watu wangapi kwenye mahusiano yako, haijalishi umeanguka mara ngapi kwenye biashara yako, maadamu bado unapumua, maadamu bado upo hai, bado tumaini lipo. Bado na uwezo wa kuinuka tena na kusonga mbele. Bado na uwezo wa kuitengeneza kesho yako. Bado kesho yako inaweza kung'ara kupita kawaida, maadamu upo hai. Jambo moja ambalo unatakiwa kufanya ili Mungu atende jambo jipya, ili Mungu afungue ukurasa mpya wa maisha yako, ili Mungu afungue ukurasa mpya wa biashara yako, ili Mungu afungue ukurasa mpya kwenye mahusiano yako, akupe mtu sahihi, mtu sahihi ambao utamfurahia, utamfurahia. Sahau yaliyopita, sahau yaliyopita. Wasamehe hao waliokukosea, waachilie hao waliokosea, hao waliokaa ndani ya moyo wako waachilie uwe huru, waachilie uwe huru, ili Mungu aweze kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Maadamu upo hai, tumaini bado lipo, tumaini bado lipo. Haijalishi umefanya biashara mara ngapi, bado ukashindikana. Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Inuka tena kwa jina la Yesu. Njia pekee unayoweza kuitumia haya mahusiano yaliyoshindwa, biashara iliyoshindwa, njia pekee ni kujifunza, ni kujifunza kwamba biashara iliyoshindwa, basi cha msingi kwamba umejifunza nini kwenye biashara. Kwenye mahusiano ambayo hayakwenda vizuri, je, umejifunza nini? Umejifunza nini? Umejifunza nini? Umejifunza nini? Kama unataka Mungu atende jambo jipya kwenye maisha yako, sahau yaliyopita. Paulo alisahau yaliyopita na Mungu akamtumia kufanya mambo makubwa. Akafanya kazi kubwa na akaandika barua nyingi kwenye Agano Jipya. Barua zake ndio zimechukua nafasi kubwa kuliko barua za wale hata waliokuwa nguzo ya mitume wakina Petro. Lakini nini kilicho? Alisahau yaliyopita. Tunaposoma kwenye Wakorintho wa pili, Wakorintho waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 5:17, nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama kila kitu kimekuwa kipya. Yamkini kuna mambo mabaya mengi uliyofanya kabla ya kuokoka, lakini baada ya umeokoka wewe umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, kila kitu kimekuwa kipya. Na hata baada ya kuokoka, kama kuna jambo ambalo lilikwenda vizuri, kinachotakiwa sahau hayo, chuchumilia yaliyo mbele, chuchumilia yaliyo mbele. Fanya kama Paulo. Paulo anasema hapa nilipo bado kuna mambo mazuri huko mbele. Hapa bado sijafika. Ninafanya jambo moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikichuchumilia yaliyo mbele. Tumaini bado lipo. Haijalishi mahusiano yalishindwa, yalishindikana mara ngapi, haijalishi umeanguka mara ngapi kwenye biashara, tumaini bado lipo. Tumaini bado lipo. Watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Usikate tamaa. Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Inuka tena kwa jina la Yesu.
Bwana nakupe nguvu mpya, Bwana nakuinue tena, Bwana nakushike kwa mkono wa kuume wa haki yake. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yamkini umejaa na uchungu ndani yako, Roho Mtakatifu na achilia amani ndani yako. Roho Mtakatifu na kuwezeshe kuwasamehe wote waliokukosea, wote waliokuumiza. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuwasamehe, akuwezeshe kuwaachilia, na amani ya Kristo iingie ndani yako, iingie ndani yako, iingie ndani yako, iingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utapata, na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Usisahau kushare, share, like, comment katika jina la Yesu. Amen.